Madiwani wa chama cha wananchi CUF wa halmashauri jiji la Tanga wamevuruga kikao cha baraza hilo kwa kugonga meza mfululizo wakishinikiza aliyekuwa diwani wa kata ya Marungu kutolewa nje ya ukumbi. Madiwani hao wanashinikiza aliyekuwa diwani wa kata ya Marungu kupitia chama hicho Mohamed Mambea kutoka nje ya ukumbi baada ya kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM wakati akiendelea kushiriki vikao na kuchukua posho kama diwani halali wa kata hiyo. Mbonea Herman ana taarifa zaidi.
Ni kikao cha tano cha baraza la madiwani wa halmashauri ya jiji la Tanga kuvunjika kufuatia mgogoro ulioanza kufurukuta tangu mwezi Agasti mwaka jana. Mgogoro huo sasa unagharimu maisha ya wakazi wa jiji la Tanga kwa kuwa vikao hivyo ndivyo vyenye mamlaka ya kubariki mipango ya maendeleo ya jiji hilo. Madiwani wa chama cha wananchi CUF wanahoji Mambea amehamia Chama cha Mapinduzi tangu mwaka jana, kwa nini anaendelea kuhudhuria vikao vya halmashauri na kwa tiketi ya chama gani?
Mohamed Mambea alikuwa ni diwani wa CUF kata ya Marungu. Mohamed Mambea ameingia Chama cha Mapinduzi tangu mwezi wa 8 tarehe 30. Amekabidhiwa kadi na Kalembo, mwenyekiti wa wazazi wa jumuiya ya CCM, na mstahiki meya akiwa juu ya jukwaa. Nyinyi mnajua hili halina utata. Kwa mujibu wa kanuni na sheria zote za nchi hii, unapotoka chama cha siasa umepoteza sifa ya kuwa diwani aidha ni mbunge.
Mohamed Mambea anasema bado chama hicho hakijamwita kwenye kamati tendaji na kumhoji kuhusiana na swala hilo.
Usimpe mtu tuhuma bila kuthibitisha. Sasa niitwe pale alafu nisomee tuhuma zangu ndani ya chama. Mheshimiwa ambaye tunakutuhumu sababu ni CCM kwa ushahidi 1 2 3 4. Lakini ushahidi wa kuwa mwanachama wa chama chote cha siasa ni nini?
Meya wa jiji la Tanga Omari Guledi anasema alishashughulikia mgogoro huo kwa nafasi yake na sasa nafasi iliyobakia ni ya mamlaka za juu.
Kanuni na sheria zinanitaka mimi mwenyekiti wa halmashauri, tukio kama lile ni mtaarifu waziri mwenye mamlaka. Yeye ndio anatangaza nafasi wazi na kuandaa uchaguzi kama muda upo. Yote tunajua hivyo. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kutaarifu, nishafanya toka mwaka jana.
Kama mamlaka zinazohusika zitaendelea kufumbia macho mgogoro huo, huenda ukasababisha madhara makubwa katika idara mbalimbali za halmashauri hiyo. Mbonea Herman, Star TV, Tanga.